Naona giza machoni, maumivu moyoni, mawazo kichwani. Kwa haya yanayotokea, kuna muda nakosa hata la kusema. Yani ni maajabu tena yaumiza moyo, yahuzunisha, yafadhaisha, yasikitisha. Nilifikiri kwamba Marekani ni duniani kama mbinguni, nikajua kwamba uchawi haupo, hata marumbano hayapo. Kumbe sikujua, jameni, ni hatari kwa yanayotokea. Mimi nalia, mimi nalia, mimi nalia, mimi nalia. Kila ifikapo asubuhi nikifungua Facebook unaona Rest in peace. WhatsApp, YouTube, Instagram zimekuwa taarifa za nini? Rest in peace.
Tukimbilie wapi yo yo? Tukimbilie wapi yo yo? Yani kila kona ni matatizo, kila kona ni yale yale, kila kona ni matatizo. Msaada wetu ni wewe.
Vifo vya kusikitisha sana, vifo vya kusikitisha eh. Dunia ya leo mambo hayo sasa yaendelea sana. Mtu anazikwa na afya yake, mtu anazikwa mzima mzima na pumzi yake. Simama Yesu, ututetee Baba. Ah, ah, eh.
Tukimbilie wapi yo yo? Tukimbilie wapi yo yo? Yani kila kona ni matatizo, kila kona ni yale yale, kila kona ni matatizo. Msaada wetu ni wewe.
Ya msaada wetu ni wewe Yesu. Wanao hatujui tukimbilie wapi. Haleluya.